Ujue maisha yana furaha sana, na ukiachana na mimi familia yangu ambayo nimetokea, nimezaliwa kama Joseph Ndaro, na familia nyingine ambayo nimeishi nao vizuri sana kwa upendo, na familia hii ni familia ya Uni Media, na nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu zangu kwa familia hii. Kwanza wengine nipo nao, lazima uwaone kama ndugu mwangaliaji wa Uni Media. Hapa naanza na Kodi. Hebu Kodi njoo kwanza. Kodi njoo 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 njoo. Njoo bwana, kamera itaisha chaji. Hebu njoo hapa na wewe watu wakuone bwana, eh? Mwaka 2020 ulikuwaje kwako mzee?
2020 of course kwangu ulikuwa good better sana.
Aha.
Good better kabisa.
Na corona ilikuathiri vipi?
Pakubwa. Kama ni Mtanzania corona ni asili kwa upande mkubwa sana.
Pakubwa.
Of course mambo mengi yalikwama, na kama timu ya creativity tulipanga vitu vingi sana ndani ya 2020. Kwa vitu vingi sana vilisimama of course, ila sio kama vyote tulishindwa. Yapo makubwa ambayo tumeyafanya.
Kuna kijana huyo anaitwa Nogo, atakaki kabisa tufike kwao.
Mnyakyusa, hiyo ni huka Mnyakyusa.
Sasa huyu bwana Nogo anabidi afike hapa watu wamuone. Nogo njoo kwanza.
Nogo, hebu njoo.
Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa tutakaa wote hapa. Njoo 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 njoo.
Director stoki jasho.
Njoo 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 njoo. Huyu bwana ni bwana Nogo. Au sio bwana, huyu ni Mnyakyusa, Mnyakyusa. Wanyakyusa huyu ni wako wengi sana. Hebu Nogo, hebu tuambie wewe corona imekuathiri vipi katika maisha yako?
Mi kwa upande wangu corona haijaniathiri kabisa. Japo kuna watu wamekutana na shuruba, unaona? Lakini mi kwa upande wangu haijaniathiri kwa sababu corona ni gonjwa ambalo limekuja, lakini pia tuna njia nyingi ya kuzizuia. Unajua hizi ngozi zetu hizi nyeusi bwana zinahimili vitu vingi sana. Nyungu tumezipiga sana, unaelewa, majani majani nini, mamboga mboga tumea mix nini. Kwa upande wangu mimi haijaniathiri kivile.
Corona.
Kawaida tu.
Mimi bwana nataka niache mic kati yenu nyinyi watu wawili, sawa? Muongee kitu chochote ambacho kinawagusa vijana, hasa vijana wa Kitanzania. Karibuni sana.
Unajua unapopewa fursa ya kuongelea vijana, kwanza ni fursa kubwa sana Tanzania. Sio Tanzania, hata dunia nzima. Unasemaje Mnyakyusa?
Kabisa kabisa.
Kwa Wanyakyusa unaweza nikasema Ugonile, Twambombo huko ulipo, au unaweza ukawapa salamu gani kama Mnyakyusa mwenzako?
Du, mzee wangu sasa hapo unaanza kunichanganya mzee.
Wanyakyusa wa dawa.
Unaanza kunichanganya.
Sema hata Mbombo Ngafu.
Mbombo ngafu.
Mbombo Ngafu nadhani mnakuwa mnaelewa kwa watu wa Nyakyusa, manake kazi ngumu na kazi hipo. Basi ukizungumzia timu ya creativity ndio hii hapo. Ukiachana na timu ya ushindi, basi ndio timu ya creativity. Huwezi ukawa mshindi kama huna creativity katika akili yako. Nazungumzia pia kwa upande wa vijana. Mimi nitatoa machache tu kwa vijana. Ya nadhani utamaliza mengi. Kama wewe ni kijana tutazama katika clip hii, basi kwa ukijua kwamba kijana ni taifa la leo. Ule msemo wa kusema kijana ni taifa la kesho uweke pembeni. Mimi nakusanua na kukusii kwamba kijana ndo taifa la leo. Taifa la leo linategemea sana na vijana. Basi kama wewe ni kijana, funguka sasa hivi katika kipaji chako na kwa ukijua kwamba kipaji chako ulichokuwa nacho ndio linajenga taifa letu hii ya leo. Na kasi kubwa ya rais wetu wa sasa hivi John Pombe Magufuli.
Mitano tena.
Mitano tena. Lazima tuende na kasi ambayo imewekwa hapo na John Pombe Magufuli ambaye ndio rais wetu wa sasa. Lazima tuende na kasi ambayo imenyooka na kuhakikisha kwamba vipaji vyetu lazima tuviinue na kufika sehemu fulani, sehemu husika ambayo tunakusudia. Mimi kama kijana naweza kaniita kwa jina la Kodris, nyuma ya kamera hivi ni nani huyo?
Yule ni Joe Clever. Joe Clever, jamaa fulani hivi ana mapepe mapepe sometime, lakini anafanya anafanya vitu vizuri, ana show energy, anafanya kitu ambacho anakipenda.
Ni kijana. Ni creativity.
Kwa mimi nampa big up kubwa.
Mimi nakuachia mic mzee.
Mzee ukiniachia mic sasa. Okay, sio mbaya.
Mimi nitoke.
Lakini bwana mimi nina machache ya kuzungumza na vijana ambao wanaendelea kukaa na wanaendelea kutulia na vipaji vyao, wanaendelea kujifungia na vipaji vyao. Bwana, vipaji ni kitu kikubwa sana kwa yote yule kijana ambaye anaamini katika sanaa yake. Lakini nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao wananisupport mpaka hapa nilipofika, lakini pia kuna watu wengi sana ambao wanahakikisha vijana wengi sana wanafika pale ambapo wanataka kufika. So wewe kijana ambaye upo nyumbani saizi umejifungia na kipaji chako, hebu sogea. Sisi kama Uni Media, Uni Awards tuna mambo makubwa sana ya kukuletea wewe kijana ambaye unakaa na kipaji, tunakumotivate, tunakufikisha pale ambapo wewe unataka. Basi sisi kama Wanyakyusa tunajimoya mwaya afu tunatulia kama hivi mbele ya kamera. Unasema nini wewe? Sasa kitu cha kukujuza, University Awards msimu wa 3 ndio huu hapa unakuja. Wanavyuo wote Tanzania nzima, sio kukosa.
Tulia, utapewa utaratibu wote. University Awards msimu wa 3, kaa tayari wewe, au sio? Sio, naona ananiangalia, ananikodolea, anasema huyu kijana vipi, mbona anakuja kama nakataa hivi, lakini sio mbaya. Joe Clever naona anatabasamu kwa kuniangalia kwenye kamera. Pembeni yupo code underscore Drizzy. So ni kitu kikubwa sana, na wanafamilia wote wa Uni Media tunawapenda na tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Happy New Year, Merry Christmas to all of them. You know what I'm saying, man. This is no go. Stay here, you know what I'm saying.